Bwana Safi, uko live moja kwa moja kutoka Dar es Salaam na sasa hivi Watanzania wanakusikiliza huku kwa hiki ambacho habari ambazo nimezipata kutoka hapo Zambia.
Kutoka hapa Zambia kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo na Watanzania ama Simba kutoka huko nchini Tanzania. Bwana, habari ambazo zilizokuwepo hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Levy Mwanawasa Stadium na maeneo mengine ya hapa nchini Zambia, kumekuwa na sintofahamu kuelekea katika mchezo huo, baadhi ya Watanzania na wengine wakiwa mashabiki wa Simba kutoka hapa nchini Zambia ni kama vile wamegomewa kuuziwa tiketi ambazo zitakazoenda kutazama huo mchezo siku ya tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Ni kama vile ni desturi na tabia ya Wazambia kuelekea katika michezo hii, na ukumbuke ya kwamba michezo kadha ambayo iliyopita, miaka mingine ambayo iliyopita ilishawahi kutokea kwa tabia hii. Yaani ni kama vile wanawataka kuwatoa mchezoni mashabiki wa Simba na hususan klabu yenyewe ya Simba kuonekana kuto kuwepo kwa mashabiki wao kuwepo katika uwanja husika. Ni kama vile wanawatengeneza kisaikolojikal, kuwaharibu kabisa, kuwaondoa mchezoni. Ni kituo kimoja ambacho kilichokuwepo hapa katika maeneo haya ya Ndola katika uwanja huu wa Levy Mwanawasa. Ni kwa pembezoni.
Na kabla haujaendelea, unadhani tatizo hasa ni nini kushindikana kuuzwa kwa tiketi hizo? Na ikiwa mchezo wa kwanza ambao unakwenda kupigwa hapo, unadhani shida zaidi ni nini mpaka mashabiki wa Simba ambao wanaishi hapo Zambia washindwe kuuziwa tiketi hizo?
Shida ambayo iliyokuwepo hapa ni kama vile kuhitaji tu kuwepo kwa mashabiki wao wenyewe wa Zambia, na hapa kitu ambacho kinachoendelea maeneo haya ya Ndola ni kama vile wameutengeneza umoja wa mashabiki wa Power Dynamo pamoja na mashabiki wa Zesco pamoja na mashabiki wa Zanaco kutoka hapa nchini Zambia. Ni kama vile wametengeneza umoja kuipa sapoti timu ya Power Dynamo kusiwepo na mashabiki wowote au wowote wale ambao wanaohusiana na kuishabikia klabu ya Simba. Hata ukiwa Mtanzania ukienda kutazama huu mchezo, wanaimani kwamba huyu Mtanzania amekuja uwanjani kwa lengo lake la kuja kuisapoti klabu ya Simba. Hiyo ndio shida ambayo iliyokuwepo hapa nchini Zambia katika uwanja huu pembezoni mwa uwanja wa Levy Mwanawasa hapa nchini Zambia.
Kwa maana hiyo mashabiki wa Simba hawatakuwepo uwanjani kwa sababu kinachoendelea ndiyo hicho hapo Zambia.
Kwa minajili ya wao wanavyohitaji ni kuhitaji kwamba wawepo wao wenyewe, wasiwepo mashabiki wowote wa Tanzania na mashabiki wa Simba. Ni kama vile mchezo wana uhitaji kwa 100%. Nikukumbushe tu kihistoria, kwa maana kwamba klabu ya Power Dynamo hawajawahi kufika hatua ya makundi kwenye kombe hili la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanataka kutengeneza historia mwaka huu na wao pia waelekee au ushiriki kufika hatua hiyo ya hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kumaliza huu mchezo wakiwa katika ardhi ya kwao. Waswahili wanasema huko Tanzania mcheza kwao utunzo bwana. Kwa hiyo wao wanahitaji waumalize mchezo hapa hapa nchini Zambia.
Na tunaelewa ya kwamba pamoja ya kwamba huko kuna mashabiki na taarifa ambavyo imetoka kutokea huko Zambia inaeleza hivyo, lakini tunaelewa kwamba kuna mabasi mawili ya mashabiki ambayo tayari yameshajaa na kutangazwa na klabu ya Simba ya kwamba inaleta mashabiki huko Zambia kutokea hapa Tanzania. Hao nao dalili ya kuingia unaiona?
Huenda ikawa uongozi wa Simba ndani, kwa taarifa za ndani, huenda ikawa wao wanajua kitu ambacho kinachoendelea huku, Na kitu ambacho wanaweza kusema kwamba hawahitaji kuitoa taarifa hiyo kwa sababu ni kama vile watawakatisha tamaa kwa wale ambao walioweza kuchangia hizo fedha zao za kutoa nauli kuja huku nchini Zambia. Lakini kwa taarifa tu ambazo zinazoendelea kuwepo hapa nchini Zambia, na leo ndiyo siku ya kwanza ya uuzwaji wa tiketi. Kwa hiyo leo ndio vimefunguliwa vituo vyote vya uuzwaji wa tiketi kwenda kushuhudia mchezo huo wa Power Dynamo dhidi ya Simba. Kwa hiyo mchezo utapigwa tarehe 16, lakini uuzwaji wa tiketi umeanza kuuzwa leo tarehe 10 ya mwezi huu wa 9.
Kwa hiyo ukionekana wewe ni shabiki wa Simba huwezi kuuziwa tiketi.
Na asilimia kubwa sana watu ambao wanaokuja kununua tiketi katika vituo hivi ambavyo wenyewe wameviweka, ni wengi wao hawajavaa jezi ya Simba wala kitu chochote ambacho kinachoashiria kama huyu ni shabiki wa Simba.
Ndiyo.
Lengo tu wao wakishafahamu wewe ni Mtanzania, basi wanakuwa wanaleta zile firigisu za kuto kukuuzia tiketi, kwa maana ya kwamba wanaimani kwamba ukiwa tu Mtanzania lazima uende kuishabikia Simba kwa sababu ni Watanzania wenzako.
Ndiyo. Na tufahamu ya kwamba tupate ufahamu ya kwamba pressure kuelekea mchezo wenyewe husika hiyo tarehe 16, unaposikia katika vyombo vya habari hapo Zambia, unapopita kwenye vijiwe mbalimbali vya watu maeneo tofauti tofauti, wanauzungumziaje mchezo wenyewe vile ambavyo upo, ile pressure ya mashabiki hapo Zambia?
Presha ni kubwa kwa hapa Zambia, na kama unavyofahamu ukubwa wa klabu ya Simba. Simba ipo nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, na isitoshe wameingia au wanaenda kushiriki kombe la African Football League ambao mchezo huo watacheza na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Kwa hiyo ukitazama kwa uzani huo unagundua kwamba klabu ya Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Nilikwambia mara kwanza Power Dynamo hawajawahi kufika hatua ya makundi, lakini kwa upande wa Simba wao wamefika hatua makundi si chini ya mara 4, mara 3 kombe la klabu bingwa barani Afrika na mara 4 kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama hiyo kumbukumbu tu ya Simba, kwa hiyo unagundua kwamba Simba ni klabu kubwa tofauti na Power Dynamo. Kwa hiyo hata Wazambia wenyewe wanatamani kwamba Simba, wanajua kwamba Simba ni mfupa mgumu kweli kweli kumaliza hapa nchini Zambia. Kwa hiyo Zambia wenyewe wanaona kama vile ni kibarua kizito kweli kweli, na wana hofu kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu wanaenda kucheza na timu ambaye ni kubwa, namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo ukitazama tu kwa ukubwa huo wa Simba, kwa hiyo Wazambia wenyewe, mashabiki wenyewe wa Power Dynamo wanakuwa na hofu kuelekea katika mchezo huo. Kiufupi wanatetemeka na huku wakiwa wana hofu kuelekea katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika.
Ukiangalia vilabu vikubwa vya Tanzania, Simba na Yanga, wao wametoa mashabiki kutoka katika nchi hii ya Tanzania kwenda kwenye nchi husika ambazo mechi hizo zinapigwa, michezo hiyo inapigwa. Labda pengine wanahofia vile ambavyo mashabiki na mwamko wa soka uliopo Tanzania, kama tumeona Yanga mpaka kufikia leo hii zaidi ya mabasi 10 na ngapi na zaidi kuendea 20 tayari wameshathibitisha kutimkia pale Rwanda, na Simba mabasi mawili, na za ndani inaelezwa ya kwamba huenda yakaongezeka. Labda wanahofia mashabiki wa Simba pia kuja kuuteka mji wao na kuweza kuujaza uwanja hapo, na ndio maana haya yanaanza mapema.
Ukitazama tu kwa mhemko wa nchi ambazo zinazopenda mpira kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati na Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, imeonekana kwa upana zaidi nchi ya Tanzania ni kama vile watu wanaopenda sana mpira, na sababu kubwa sana ya CAF pamoja na FIFA mchezo wa kwanza kuzindua katika nchi ya Tanzania ambao ni mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, kwa pointi namba 1 ambacho wao pia walichokitazama ni ukubwa wa mashabiki ambao wanaopenda kutazama mpira wa Tanzania.
Ndiyo.
Na ukumbuke kwamba dabi ya Simba na Yanga ipo katika historia ama kumbukumbu, ni dabi ya 4 ya ukubwa kwa Afrika nzima. Kwa hiyo ukija katika mifano hiyo unagundua kabisa Tanzania ni nchi ambayo inapenda sana mpira.
Na kama unavyotazama Yanga wanakucheza nchini Rwanda, na ukitazama Rwanda pamoja na Tanzania ni kama vile ziko mkono wa kushoto, ni karibu sana kufika hapo nchini Rwanda. Na ukienda kwa upande wa Zambia kadhalika, ukienda kule Mbeya, Tunduma, ukivuka kidogo tu unavuka boda unaingia nchini Zambia. Kwa hiyo ukitazama tu kwa ukaribu wa hizo nchi, kwa hiyo ni kama vile wana hofu kwa sababu ni zipo karibu na nchi ya Tanzania. Huenda ikawa ni sababu kutokana na ukubwa wa Simba na Yanga kwa wao vilabu vyao na ukaribu wa hizi nchi mbili tofauti.
Hawahofii labda wao kufanya hivyo wakiwa nyumbani, safari itapokuja wadia, ikiwadia ya wao kuja Tanzania, hawahofii pengine wanaweza wakafanyiwa zaidi ya hivyo?
Kwa maana nyingine, nchi ya Tanzania ama vilabu vyetu hapa nchini Tanzania hatunaga hiyo tabia ya kulipiza kile ambacho tulichofanyiwa katika nchi husika. Nikupe mfano mdogo tu, Simba ilishawahi kufanyiwa figisu kutoka pale nchi ya Misri, lakini baada ya hapo klabu kutoka pale nchini Misri walipokuja hapa Tanzania, Simba hawakurudisha makosa ambayo wao waliowafanyia kule. Ukitazama katika ardhi ya South Africa pale Simba ilivyocheza na Orlando Pirates, ilivyocheza na Kaizer Chiefs, wao pia nao walifanya figisu kutoka pale Afrika ya Kusini, lakini Simba baada ya kufika hapa katika ardhi ya Tanzania, Simba hawakurudisha kwa makosa au kwa matatizo ambayo waliosababishiwa na vilabu husika. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, vilabu vya Tanzania hatunaga sisi shida sana kuamini ama kurudisha matatizo ama kurudisha kisasi vile ambavyo tulivyofanyiwa. Kwa hiyo pia inatuingiza katika ubora zaidi, kuonekana kama sisi ni wastaarabu na kama vile inafahamika kwa maana kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kwa hiyo ipo hivyo.
Ndiyo, mimi niseme ya kwamba tutazungumza mengi zaidi yatakayokuwa yanajiri huko kutoka Zambia. Niseme asante kwa taarifa hii ambayo umetuletea mezani leo.
Sawa, na mimi nishukuru tu kwa nafasi ambayo ulionipa na kutoka hapa nchini Zambia kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Power Dynamo. Mchezo huo utaenda kupigwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 katika uwanja wa Levy Mwanawasa hapa nchini Zambia, Ndola.
Naam, asante. Ni ripota wetu kutoka Zambia, tulikuwa tukizungumza naye kuhusiana na hali kile ambacho kinaendelea pale Zambia. Ukumbuke ya kwamba mchezo mkubwa unasubiriwa kwa sasa hivi ni Simba dhidi ya Power Dynamo. Wanakwambia ya kwamba mchezo wa mpira una mambo mengi na yameshaanza kutoka hapo Zambia. Kutoka Zambia tumekuletea mambo kama hivyo. Mambo ni moto na pressure inazidi kuwa ni kubwa zaidi. Kuna mengi zaidi tutakuletea hapa hapa. Kaa na sisi twende sawa zaidi.